Najiuliza tu swali moja, are we getting priorities right za hawa vijana wetu? Are we getting them right? Do we know exactly what they want? And if we know exactly what they want, is it hard to implement?
Yes.
Is it hard to do it? Or we don't want to do it?
Ngumu sana.
Ndio maswali kichwani.
Maswali kichwani. Dondoo magazetini.
Fred Indimuli tayari ndani ya nyumba hapa katika Dondoo Magazetini. Fred, unaona vichwa vya habari katika magazeti yote, by the way ni maandamano, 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 left, right and center. A quick one, sijui kama umeona gazeti la The Star, haya magari mawili yakichoma pale Indimuli. Just a quick one, kuangalia hayo magari mawili, naona kuna Wakenya ambao walipekua pekua, wanasema kwamba hizo number plate hata sio za hayo magari kabisa, ilikuwa ni kama staged kabisa.
Ni kama ilikuwa staged, eh? Walileta tu kuwasha moto, lakini kama walileta kuwasha moto basi walikuwa successful. The front pages are looking very colorful today. Ule mtu nahurumia na ni mbaya sana.
Kama yes. Yes.
Imagine umekuwa appointed CS Treasury.
Yes.
Your very first budget ya kwanza kabisa, umejitayarisha, umenunua suti mpya, umejitayarisha, umefanya nini nini, lakini the front page ya kesho unajua una expect wewe ndo utakuwa
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Oh,
umeinua sanduku hivi.
Utakuwa na kile kininio chako, sanduku chako.
Wapi? Wapi? Hakuna mtu anakuzungumzia. Hakuna.
Au kwa front page.
Ukiangalia magazeti ya Tanzania na Uganda, sababu pia walikuwa wanafanya bajeti zao, picha zote ni waziri wa fedha na
Yes.
Akiwa ameinua.
kijisanduku chake.
Na kijisanduku chake.
Hapa Kenya amefinywa pale juu,
Maanake naona tu amefinywa tu katika Taifa Leo, kapicha kadogo tu pale na kasanduku kake pale.
Daily Nation wamemfinya juu kule.
pale juu. Standard hawana nafasi yake kabisa.
Na The Star pia wamemfinya huko juu.
Hata kuna hiyo ni failure.
By the way, it's true. Year in year out imekuwa tu ni picha ya waziri na kijisanduku chake kile cheusi.
Do you know how many people get to that opportunity katika taifa lote? Ni watu wangapi wameweza kupigwa hiyo picha na hiyo kijisanduku kama waziri wa fedha? Ni wachache sana. Na kwa kila hiyo ni picha ambayo ukipata the front page ya the following day after budget day, hiyo gazeti unaiweka mahali, unaihifadhi, you frame it somewhere because it is your day.
It's true. Yes. It's true. Yes.
Okay.
Yes.
Alafu wewe umefanya hiyo yote, umekuja first time, unawekwa hapa kwa kakona hapa juu.
Yes.
Kwa hivyo umesema Mbadi kwamba hana nothing to frame.
Pole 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 Mbadi, pole.
We try again next year.
Samahani. Nani, tuna uhakika ni atakuwa pale?
Hapo sasa.
Eh?
Oh, hana frame kabisa.
Hana.
Hapo sasa. We might try again next year kama ni yeye bado atakuwa pale. Hatuna uhakika kama bado atakuwa ama atakuwa hayuko tena.
Hiyo nimesikia huruma, nimemhurumia sana, nimemhurumia.
Ndio.
No, you're not fair.
Lakini ukweli, angalia magazeti, sio mimi.
Yes. What do you think about the budget, by the way?
That's a problem. Are we really thinking about the budget?
Taifa Leo wanasema ni budget ya kupapasa. Budget ya kupapasa. Taifa Leo wanasema budget ya kupapasa.
Unajua
Kidogo.
ni vigumu kufikiria kuhusu budget sababu ukiangalia kama hii gazeti la Standard wamepatia hii mambo ya ile purukushani ilikuwa town jana, pages 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Yes. Yes. Ndio.
Ukitafuta bajeti iko page 10 na wamepatia pages ngapi?
Ndio.
Mbili.
Mbili.
Page 10 na page 12.
Mbili peke yake.
Ni kama hawakuwa na kitu cha kusema.
It's true.
Okay.
Daily Nation ukiangalia pale mbele wamepatia 2, 3, 4, 5 nini vita ile ilikuwa town.
It's true.
Ukitafuta budget iko page
By the way,
6 and 7 na wanamalizana nayo hapo hapo.
hata The Star, by the way, kuanzia page 2 hadi page 9 ni story tu ya maandamano ya jana.
Wanamalizana.
Page 2 hadi 9.
Yes. I think ile
Hey.
Angalau Taifa Leo wameipatia kidogo katika page 2 pale vile.
Naam.
Lakini wanasema kwamba ni bajeti ya kupapasa.
Ndio.
Wanasema kwamba ni bajeti ya kupapasa. Hawaja introduce ushuru wote wala hawajaongezea ushuru wote.
Ndio.
Lakini tuenda tukakopa zaidi 690 billion kufadhili pia hii bajeti.
Ikifika ni maswali ya ushuru lazima tungoje finance bill.
Okay.
Kumbuka jana ilikuwa tu ni appropriations na kusema hizi fedha hizi ambazo tumesema 4.2 trillion tuna hivi ndio tunafaa kufanya, tafanya hivi, tafanya hivi, tafanya hivi.
Yes. Yes.
Wakati tutafika kuzungumzia finance bill, hapo sasa ndio kizungumkuti.
Yes.
Hapo ndio utasikia hapa tumechange excise duty ya hii, tumeweka VAT hapa, tumeondoa hii.
Yes.
Bado hatujazungumzia masuala ya ushuru bado, lakini anakuja.
Okay.
Yanakuja.
Wanakuja.
Naona wamezingatia pia PPP sana, nikiangalia katika gazeti la Daily Nation pale, private public partnership, wakisema kwamba around 70 billion shillings wanataka kuzipata kupitia kwa private public partnership, wafanye infrastructure.
Hii PPP serikali ya sasa hivi imezingatia sana sana sana. What do you think about it?
It's a very good way to actually finance miradi ambayo kwa uhakika tunahitaji lakini hatuna fedha.
Okay.
So kuna wale wafadhili wa kutoka kwingine wana hizo fedha na wanakuja wanasema sisi tutafanya hii mradi, tutatumia pesa zetu, alafu kwa muda fulani tutakaa hapo tu collect pesa kutoka kwa huu mradi, alafu about after 20-30 years tutawaachia.
Yes.
Okay.
Yes. Ni kama vile hata expressway is the same thing.
Mwananchi bado atalipia.
Ndio.
Bado unalipia, utalipia.
Mwananchi atalipia. Serikali imekataa kulipa, lakini imempatia huo mzigo mwananchi.
Ni sawa sababu miradi yenyewe itakuja.
Yes.
Okay.
Shida ni kama katika huo mradi ama katika hiyo deal ya PPP italeta zile shida kama zile za Adani, kwamba ati oh, kuna maneno hayajulikani, kuna siri hapa, mbona mtoe ukweli hapa na pale.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio maana wanaisema Adani type deals,
Ndio.
Okay.
na hapo ndio shida iko.
Yes.
PPP, public private partnership, ni sawa, it's not a problem.
It's not a problem. All right.
Yes.
Lakini sasa shida ni kwamba Adani type deal.
Na siri nyingi za kufanya nini? Siri, mbona kuna siri?
Okay.
Na PPP zote ziko na siri, hata SGR mpaka leo hii haijulikani vizuri.
Mbona siri? Mbona siri? Na walisema wakija watakuja wataimake public, hadi sasa mbona siri ni ya nini?
Expressway. Yes.
Siri ni ya nini ndo swali kwa hivi sasa tunauliza pale vile siri ni ya nini. Lakini naona jamaa wakamnyweso kwa hivi sasa waongezee bajeti zaidi. Maanake itakuwa ikipanda pale vile. Lakini katika ujenzi naona katika hii bajeti kuna vile angalau bei ya chuma, ushuru katika bei ya chuma itakuwa ikishuka kiasi kulingana na bajeti, makadirio ya bajeti. Kwa hivyo ni kumaanisha if you want to build, does it mean now?
Well, unajua what is the connection with the affordable housing plan, by the way? Kuna watu ambao ndo wanaunda steel hapa Kenya. Wana manufacture.
Okay.
So hizo pesa zinaenda wapi? Are we importing ama tunajiundia si wenyewe?
Tunajiundia. Siku hizi tunaunda.
Asante sana.
Nikiondoka nikirudi kule kwenye radio, kuna wakili Ishmael Nyaribo yuko pale.
Yes.
Na wakili, ningependa kukuuliza, why are we so focused? Do you think that Mbadi missed a huge opportunity to actually have his day yesterday?
All right. See you next Friday, Friday in the morning, msikilizaji.
Asante.